Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. Tuwakaribisha tena na darsa tutaanza kama kawaida yetu. Mungu abarikie inshallah, na tuambie Eid Mubarak min al-aidin min al-faizin. Sisi hatukuhudhuria na nini darsa iliyopita, sasa tumekuja inshallah, tunaendelea sote ndugu na sote tutashikana na ndio tutakuwa na Muhajir tusome Qur'an. Jazakallah khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. إلى الله
Min Allah.
ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح فيها في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونها بعيدا ونراه قريبا. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair. Muhajir, Mungu akubarikie. Sheikh Jaafar, tuwakaribisha kwa darsa zetu inshallah. Barakallah fik.
Naona hii nitaitumia hiyo kisha endelea na maisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhudhuria darsa kama hili la kila baada ya wiki mbili kama vile ilivyoratibiwa, darsa ambalo kwamba ndani yake pana mazingatio makubwa na pia kuna kujuliana hali sisi kwa sisi, kubadilishana mawazo na pia kujengana imani. Hii ni fakhri kubwa sana ikiwa watu watawacha shughuli zao, ambapo sasa hivi wengine wangekuwa kwenye starehe zao, lakini yote haya wameyawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya leo inshallah tutazungumzia kuhusu al-ihsanu ila al-muamala wal-muashara. Kwanza ni muhimu sana sisi tujue maana ya ihsani ni nini. Kuna watu wengi huwa waona kwamba ihsani, mtu akisema ihsani ni mtu mwenye mali ndio afaa kufanya, yani aliye na mali ndio afaa kufanya, ndio maana akaitwa muhisani.
Ni watu wakawaendesha mambo yao katika msikiti na nini, labda wamekwama katika kiasi fulani, huja wakasema muhisani ametokezea au muhisani amekuja kutusaidia, bimaana ni mtu mwenye mali amekuja kutusaidia, ambapo ni makosa. Ihsan inatumika katika mambo mengi. Ihsani inatumika katika mali, ihsani inatumika katika mjamala, maashara, ihsani inatumika katika ibada, hata kwa watoto ihsani inatumika, na pia wanyama ihsani inatumika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha kataba al-ihsan ala ihsan ala kulli shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika ihsani kwa kila kitu, juu ya kila kitu. Waambiwa hata ukiua fa ahsinu qitla, si utapata kila mmoja utamuua. Utaua kwa sheria na utaua kulingana na taratibu zilizowekwa. Wamama usiwaue, watoto usiwaue, wazee wa Kongo usiwaue, miti usizikate. Yani kila kitu kimewekewa ihsani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia kwa kuchinja, tunaambiwa fa ahsinu dhibha, fanya ihsani pia katika kuchinja, wema katika kuchinja. Kama uko na kuku mathalan, wataka kumchinja, mgeni ameingia, kwanza lazima wewe umchukue mkuku, mfukuzane, kama ni ule wa kutembea tembea akijitafutia mwenyewe. Mkishafukuzana, mchukue yule mkuku, chukua chombo mfunikie. Kisha yule kuku kwanza ile damu ishuke chini, ile mfukuzano ule na zile damu vile zinavyokimbia kwake zirudi chini mwanzo mpaka atulie. Ukiandaa kisu chako hakikisha kinakata vizuri, usimuumize yule kuku. Kisha baada ya maandalizi yote haya, kuna maji, kuna na nini, basi mchukue yule kuku mchinje. Ihsani amehalalishiwa kwako kumchinja, lakini lazima utumie pia ihsani. Kwa hivyo ihsani ni katika kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ihsani juu ya kila kitu, binadamu, wanyama, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ihsani juu yake. Na asili ya ihsani kilugha, yani aslu kalimatul ihsan fi lugha, tunaambiwa asili yake ni hasuna, wema, uzuri, na kinyume chake al-isaa, ubaya. Kinyume cha ihsani ni uovu, ubaya. Mtu ambaye kwamba anaitwa muhsani ama ni mtu muhsinun, ni mtu ambaye kwamba anachukuliwa kwamba annahu kathirul ihsani, ni mtu ambaye kwamba ako na ihsani nyingi, yuko na ihsani nyingi, kama vile alivyofasiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi mashuhur, ambayo hadithi kama hii imepokewa na sahaba huyu ambaye kwamba anaitwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, حيث قال سأل جبريل عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، سأل جبريل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإحسان، kuhusu ihsan. Jibril amuuliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa ya'lam, kwamba Jibrili ajua kuwa ashafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu ihsani. Akajibu akasema ya kwamba an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamjibu Jibril akasema ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, yeye yakuona. Hiyo ndio ihsani. Takhayal, yani wewe katika hali zako, kazi zako, harakati zako, umetengezewa chombo ambacho kile chombo alichokitengeza ni binadamu. Chombo chenyewe chatumika mpaka sasa hivi na chaogopewa na binadamu aliyetengeza. Kamera CCTV hii ni chombo ambacho kimetengezwa na binadamu, na binadamu mwenyewe akiogopa kile chombo kuliko hata kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukulie mfano zile kamera za barabarani. Aliyetengeza zile kamera ni binadamu, ameweka spidi fulani limit, sema barabara hii ni 100, na ile spidi imewekwa pale mahali, ukizidisha tu kile chombo kumulika. Na kikikumulika kuna mablagha maalum imewekwa, lazima wewe utoe mfukoni mwako uende ukafanya nini. Sasa unakuta yule aliyekitengeza kile chombo akiwa katika mwendo wa kasi kuliko ule mwendo alioweka ndani yule mwenye kutengeza, atapigwa na kile chombo. Sasa huwa anafika mahala akishakwenda mwendo wake wa kasi, akikiona kiko mbele tu kwa mita 100, huwa anaogopa tayari, ashaanza kupunguza mara miguu zenda kwenye mabreki manini, ashakiogopa tayari. Kwa sababu gani? Anakiona kile chombo. Fakaifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekupa nguvu, akakupa uwezo, akakupa na fikra za kutengeza kile chombo. Mbona aliyokupa mambo haya yote usimfanyie ihsani ya kumwogopa? Wakiogopa kile chombo, Taban utakuta kwamba ni kwamba binadamu huwa anapenda kuogopa kitu ambacho anakiona waziwazi kwa macho yake yeye, lakini kile ambacho kwamba hakioni huwa anadharau, asema tupilia mbali, mimi nitafanya kadhaa, nitasamehewa, nitafanya nini. Mbona unapokwenda na gari lako katika ile spidi, ukifika kwenye kile chombo usemi nitasamehewa na askari, putilia mbali, hata mimi nifanye nini, nipasue na 200, spidi ya 200 au 150 kwa 100 ile iliyowekwa pale. Mbona usiseme hivyo? Wafungia mabreki, na kama mathalan kimewekwa wewe hukujua kama kimewekwa, wakishtukia utaona yani tahadhari, yani usije ukapatwa na ule mtego. Hiyo ndio ihsani, ndugu zangu Waislamu. Ihsani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ta'budu Allah kaannaka tarahu, ni wewe umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Hapa kana kwamba wamuona, bimaana yani uhakikishe unapofanya ibada yako kwa Mola wako, unapokisha Mola wako, unapojisongeza karibu na Mola wako, kuna vitu maalum vinatakikana ujiepushe navyo, ukae mbali nazo, kama machafu, maasia aina mbalimbali ya kusengenya, ya urongo, ya uzinzi na mengine yote yale, ukae mbali nayo. Bimaana yani ikiwa utaingia pale mahala na wewe unasema unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana kuwa Mwenyezi Mungu hatakukubali na ibada yako.
Ndio maana ikaitwa ihsani. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, Mwenyezi Mungu ni CCTV, anaona kila mahali. Hii ardhi, ulimwengu huu wote aliyoumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mdawara wake. Ulimwengu huu wote umezungukwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona viumbe vyote vilivyomo katika ulimwengu huu, vya kulala usiku ambavyo usiku havilali, vya kulala mchana ambavyo havilali, vyafanya kazi havifanyi, vidogo kwa vikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviona, na kila kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea mikidari maalum, makadirio maalum. Kwa hivyo wewe utajificha mimi, ukitaka labda kunisengenya ukajificha mimi ukasema mimi bwana Jafar hanioni bwana, ama fulani hanioni, ama Uthmani hanioni, mimi wacha nikafanye hivi. Utanisengenya, ukimaliza utakwenda zako bila ya kutambua kwamba yale uliyofanya si mimi Jafar, mimi nitakuwa ni mwenye kuhukumu. Aliyekuumba, aliyekuambia mwabudu kana kwamba wamuona, yeye ndiye atakuhukumu katika lile jambo. Kwa hivyo ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ikiwa umuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjibu Jibrili alayhi salam. Na makusudio ya ihsani hapa ni ikhlas, kufanya mambo katika ikhlasi. Hivi vitu viwili vyaenda pamoja. Usipokuwa na ihsani huwezi kufanya mambo kiikhlasi, na usipokuwa na ikhlasi huwezi kufanya mambo kiihsani. Na ihsani haiwezi kufikia kiwango ambacho kwamba chahitajika mpaka awe mwenye kufanya kile kitendo cha ihsani awe ni musliman haqqan, awe ni muislamu wa kihakika wa kikweli kweli, si muislamu wa juujuu. Muislamu wa kikweli kweli ni kwamba ni muislamu anayefuata maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajiepusha na makatazo yake aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Muislamu wa kikweli kweli. Na kufikia malengo ya ihsani ni kwamba awe yule muumini wa kikweli kweli, ayumina billahi imanan khalisan, yani yule mtu muumini wa kikweli kweli ni kwamba lazima awe atamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiimani. Imani yake iwe ni iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena khalis. Si ukiwa ndani ya watu imani upanda ikazidi, ukiwa peke yako imani hakuna. Utakuta watu katika swala zao mara nyingi imani zao upanda kwa sababu uko ndani ya jamaa ya watu wengi, fulani ataniona, fulani ataniona, mimi uswali sana. Si yule atakuona uswali sana, anayekuona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio aliomiliki moyo wako. Kwa hivyo imani ikiwa itakuwa ni kikweli kweli, tunaambiwa lazima pia moyo uwe umetulia, umemtegemea Mwenyezi Mungu, uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mtu mwenye imani khalis, uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasikia istishar, utasikia wewe utafili hapa mahali nimesimama mbele ya Muumba. Utahisi kweli hii ibada ninayoifanya naifanyia aliyeniumba mimi, simfanyii mtu yoyote wala sijionyeshi kwa mtu yoyote.
Mfano mzuri, unapotaka kuswali ile swala, ukitaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka usikie kitu kinaitwa shuur, mpaka uwe na ile umehisi, umejihisi, umefeel kwamba kweli hapa niliposimama niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humwangalie yule aliyoko mbele yako imamu, wala humwangalie maamuma upande wa kulia wala kushoto wala nyuma, wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako. Kwa hivyo unajiona kweli hapa mimi nimesimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo sasa ndio utakuwa wewe umekuwa na ihsani ya kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ikhlas, kwa sababu ndani ya swala umeweka khushu', umehudhurisha moyo wako na kila kitu umekiweka pale pale, utakuwa ni mwenye kupata mambo kama haya tunazungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia ibada sisi, ametuumba ili tumwabudu, tusimshirikishe, tusifanye matendo mabaya. Na ibada yenyewe anakuambia kwamba tanha anil fahshai wal munkar. Ibada yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba imekataza mambo machafu na maovu. Ukikamilisha ibada kisawasawa vile inavyohitajika, ambayo ibada ya muhimu zaidi ni ibada ya swala, kisha mengine ibada zingine zikafuata, basi wewe mengine yote yatakuwa yanafanywa ndani ya ihsan. Unaona hapa tunaambiwa kisheria ihsani ni kwamba amwabudu Muislamu, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio muumba wake, kwa namna ambayo itakuwa ile ibada yake anayoifanya imeegemea kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ahudhurishe moyo wake, viungo vyake viwe vimetulia katika ile ibada yake, na hisia zake alizonazo zote ameziegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna ambayo kwamba atamuhisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoifanya ile ibada kwamba yuko mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu, sasa hapa fa innahu yaraka, ndio atamuweka Mwenyezi Mungu karibu, ataona mimi katika mambo yote ninayofanya katika ibada hii niko na Mola wangu hapa. Sasa utazungumza mambo yote unayohitaji kwa Mola wako, shida zako zote utazizungumza unazozihitaji kwa Mola wako, haja zako zote utazizungumza kwa Mola wako, kila kitu ambacho kwamba ukihitaji utakiweka hapa, na Mwenyezi Mungu atakusikiza na atakutatulia mambo yako yote. Na kufahamu katika ile ibada unapoifanya kwamba Mwenyezi Mungu amekuzunguka wewe, ako karibu na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamuru kufanya uadilifu baina ya watu, baina al-ithnain, wa idha zada 3 4 5 6 ila akhiri. Mwenyezi Mungu ameamrisha uadilifu. Kila Muislamu anapofanya jambo alifanya kwa uadilifu, kiuadilifu, ikiwa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya Kiyama. Ikiwa humwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, utafanya kinyume cha uadilifu. Wal ihsani, na ihsani Mwenyezi Mungu ameamrisha kila kitu kifanywe kwa njia ya ihsani. Wa itai dhil qurba, na jamaa wa karibu pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha vile vile kuwafanyia wema.
Na akakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo machafu na maovu. Chafu linalofanywa Mwenyezi Mungu amelikataza, ovu unalolifanya Mwenyezi Mungu amelikataza. Kwa hivyo ukilifanya wewe utakuwa umekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa mas'ulun, utaulizwa katika lile jambo ulilolifanya wakati sana muda. Kila kitu kimeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuwezi kukujaji, lakini anayekujaji ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza pia dhulma. Tanamu ainaka ya dhalim wa ainu almadhlum lam tanam. Wewe unadhulumu, wewe ambaye kwamba unadhulumu wewe, jicho lako lalala usiku, wewe ukiingia kwenye malazi yako walala kabisa wewe na umedhulumu, lakini jicho la yule aliyedhulumiwa liko kwa Mola wake lalia halilali na kuapiza wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekataza dhulma na ameiharamisha dhulma juu ya nafsi yake kwanza, na ameijalia dhulma ni muharrama. Wabilwalidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha pia kwa wazazi wawili, ukiwa na wazazi wako wawili, Mwenyezi Mungu ameamrisha ihsani, namna walivyokufanyia ihsani wewe ukiwa mdogo, kabla hujazaliwa mpaka umezaliwa, wakakusomesha, wakakutoa katika marhala ila marhala mpaka ukafika ndio mtu na mijidevu yako na nyumba yako na watoto wako na kila kitu, mpaka ukaitwa na baba. Wazazi wako kama wako hai, rejesha ile kamera yako ulipokuwa mdogo wewe, rudisha mkono, rudisha nini? Mkono kwa wale wazazi. Ihsani waliokufanyia wewe pia na wewe warudishe ile ihsani, na jamaa zako walio karibu pia warudishie ihsani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia pia na mayatima, mayatima pia waangalieni, wapeni ihsani, wana haki juu yako. Kama wewe umechukua masuuli ya kuangalia mayatima, ima baba wazazi wako wamekufa au baba yao amekufa wa kiume ama kadha, na amewacha mali amekukabidhi wewe au kakabidhiwa, chukua ihsani ya kurudisha yale mali kwa wale mayatima. Usitaifishe wewe ukaona kwamba umepata. Tumia ihsani. Maskini wanahitaji kufanyiwa ihsani pia, mafukara wanahitaji kufanyiwa ihsani. Wote wale wanaangaliwa kiihsani, si wewe unapokuwa na matajiri wenzako au wenye uwezo wenzako, ukimuona fukara yapita mbele yako, inakuwa ndio sasa chapta ya kufungua na kumchambua mavazi yake, anapolala, anachokila, watoto wake, wamchanua mpaka yeye anabaki ni kama tambara ambalo limechanuka chanuka kwa ajili humpendi au hupendi namna vile anavyokaa. Hiyo ni makosa. Tumia ihsani pia kwa mafukara. Una nafasi pia watolee sadaka, wape sadaka. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu wema. Mazungumzo yenu yanayotoka ndani ya midomo yenu yawe ni mema, si mazungumzo machafu. Wallahi, mtu aweza kukutupia neno jambo wewe mpaka ukafikiria hungezaliwa tena. Mtu anaweza kuzungumza jambo mbele yako au mbele za watu, ataka tu kukuondoa, akutupie neno mpaka uone ni kana kwamba wewe umedhulumika kuzaliwa kukaa katika dunia hii, kumbe hukudhulumika wewe kwa machafu yanayotoka ndani ya mdomo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile tulivyozungumza tukasema kwamba vitu viwili vitamuingiza mtu peponi na viwili pia vitamuingiza mtu motoni. Masahaba wakamuuliza, ni vipi ya Rasulullah? Mtume akawaambia kwamba ni vitu viwili tu, mdomo na tupu yako. Mdomo wako ukitumia kwa njia nzuri utakuingiza peponi, na tupu yako ukiitumia kwa uzuri, kwa halali, utaingia peponi. Kinyume chake, ukivitumia hivyo vitu viwili kwa njia mbaya, vitakuingiza motoni siku ya Kiyama. Kwa hivyo mdomo, ndugu zangu Waislamu, unapozungumza hakikisha ule mdomo unayatoa mambo mazuri. Kama huwezi kuzungumza mambo mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia falyakul khairan au liyasmut. Kama huna jambo la kheri la kutamka la kutoa mdomoni, nyamaza. Huwezi kuambiwa wewe ni mjinga, bali utakuwa ni mwerevu wewe. Kwa hivyo tusemeni, kuambia watu, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu mambo mazuri. Toeni mambo mazuri katika midomo yenu, tutoe, tuangalieni hili jambo. Ukitoa jambo, kila jambo ambalo kwamba unalitoa ndani ya mdomo wako utahesabiwa juu yake. Kama ni zuri utapata thawabu, kama ni baya utapata dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum. In ahsantum, Mwenyezi Mungu asema ikiwa mtafanya wema, mtafanya mazuri, mwajifanyia nafsi zenu. Ahsantum li anfusikum, mwayafanyia mazuri nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na ikiwa mtafanya mabaya ni yenu nyinyi. Mabaya yangu niliyafanya hayatapewa ndugu yangu, babangu, mamangu au nani wangu, yatapewa wewe uliofanya. Tunaona hapa tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba ya kwamba atadruna mal muflis, mwamjua muflis ni mtu gani? Maswahaba wakajitokeza akamwambia, Rasulullah, muflis ni mtu ambaye kwamba la mala laha wala dirhama wala kadha kadha kadha, wakataja mambo mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, huyo si muflis. Akasema muflis ni yule atakayekuja siku ya Kiyama amemtukana huyu, akampiga huyu, wadharaba hadha wa akala mala hadha, akafanya dhuluma nyingi, akazifanya akizifanya, akidhulumu watu, akafanya akafanya, kisha atakuja huyo mtu siku hiyo hiyo, hukumu inapokuwa inatolewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatachukuliwa makosa yake yeye, yatachukuliwa mema yake yeye ambayo kwamba ameyafanya yule muflis, mtu yule, yatapewa watu aliowadhulumu hao wote, watahesabiwa wote, mema yale yanachukuliwa yake, yanapewa huyu, anapewa huyu, anapewa huyu, anapewa huyu. Fa in faniyat, yakisha yale mema yatachukuliwa maovu ya hawa ambao walikuwa wamefanya, apewe yeye. Kisha baada ya hapo atachukuliwa, atatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Huyo ndio muflis. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tunaona kwamba ukifanya wema waifanyia nafsi yako wema, na ukifanya maovu pia mema yale maovu yanakurudia wewe mwenyewe, hayaendi kwa mtu mwingine. Ndio unaona hapa anakuambia kwamba ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya mazuri, fanya wema kama vile alivyokufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia wema mwingi. Kisa kimoja, kuna mtu mmoja, kisa ambacho kwamba ni cha kikweli, ni kwamba huyu mtu alikuwa na familia yake.
Familia yake, mke wake, watoto nini, wanatoka sehemu za Taif wanaelekea Riyadh. Sasa huyo mtu akawa yuendesha gari lake na familia yake kidogo, kwa muda mdogo baada ya kutoka Taif kiasi cha kilo 100, kiasi cha kilo 400 kufika Riyadh, gari likaharibika. Akalichukua lile gari akalivuta polepole kwenda nalo mpaka kwenye petrol station iliyokuwa karibu pale. Akamuomba wale jamaa au yule jamaa mwenye kutengeneza yani magari pale, akamwambia jamaa, gari langu limeharibika, nataka unitengezee sasa hivi, mimi nina safari naelekea Riyadh. Huyo bwana akaliangalia ile gari, akaliangalia, akalipima pima, akapima, akamwambia ile gari bwana, kulingana na kile kiwango chetu hapa hatuwezi kulitengeza, nataka sehemu kubwa, gereji kubwa. Kwa hivyo ima unirudishe wapi Taif, au ulipeleke wapi Riyadh. Huyo bwana sasa akakaa anafikiria, nafanya nini sasa, familia yangu nini? Sasa hapa sasa ikawa watu wapita, kila mtu akipita, hakuna mtu anakaribia anakaribia kwake, yani anajikurubisha kwake asikize historia yake au mambo yaliyomtokea. Hapana, kila Allah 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 hifadhi, yani kila mmoja asema hivyo na hataki kumsikiza, wapita kana kwamba ni adui, na kihakika anataka msaada mtu huyu. Sasa ikawa huyu mtu amekaa pale mpaka akatokea mmoja katika wale wapita njia, akatokea mmoja na gari lake jipya la family. Akaja akamwambia salamu alaikum ndugu yangu. Akamwambia wa alaikum salam. Haya, kuna nini hapa? Mbona naona mmekaa kana kwamba kuna tatizo. Akamwambia ndugu yangu, gari langu limeharibika hivi na hivi na hivi, tumeambiwa hili gari haliwezi kutengezeka hapa mpaka lirudi Taif ama liende wapi? Riyadh. Yule bwana akamwambia, chukua hili gari langu, weka familia yako ndani ya hili gari, wapeleke Riyadh, na mimi hili lako lililoharibika ile nitabaki nalo hapa. Ona, yawezekana hili langu nililonalo la familia laweza kutosha familia yako, lichukue peleka familia yako mpaka Riyadh, na hili lako lililoharibika niachie mimi. Ukifika Riyadh, bwana asema, bwana mimi sikujui na wewe hunijui, vipi utanimilikisha gari lako zuri jipya hivi na hivi? Anambia mimi bwana ninafanya hili jambo tu, nimetaka mimi ufanye vile ninasema. Chukua hili gari, weka familia yako, endelea na safari mpaka Riyadh. Na ukifika Riyadh, chukua gari langu liweke katika ili gari la kuvuta magari satha hii, lipakie gari langu kwenye satha, kisha umpe namba ile dereva aje nalo mpaka hapa. Mimi nitakuwa nalingoja lile gari langu lile, nitakuwa hapa mimi kwenye hivi vibanda vya gahawa hivi, nitakunywa, nitafanya nini, nitakungoja mpaka lije lile gari. Bwana akasema sasa itakuwa vipi? Akamwambia mimi nishakwambia bwana, yafanye. Yule akaona ni mchezo, akaona ni ya kweli mambo haya, ikabidi awambie familia, pandeni ile gari, lakini kwa uoga uoga. Akapanda na familia yake gari, wakaanza safari. Bwana naye akabaki na ile gari mbovu kwenye kikantini pale, bofya zile kahawa yake ya asubuhi. Ikafika dhuhuri akaswali, ikafika alasiri akaswali, usiku kaingia, akajua baina al-maghrib wal isha ndio gari ndio yule bwana yafika wapi? Anafika Riyadh au ziada. Basi yule bwana akaenda na safari yake na gari la mwenyewe. Alipofika Riyadh akaweka familia yake, kisha akaenda akatafuta ile satha ile, akapakia gari la huyu bwana kwenye ile gari, akampa na namba ya simu, akamwambia nenda mahali fulani fulani fulani, kuna bwana fulani, ukifika pale mpigie namba hii, atakwambia mahali alipo, umpe gari hili. Kisha ulichukua hilo langu ulipakia kwenye satha, unilete wapi? Riyadh. Gari likabeba gari lingine mpaka pale mahali.
Likifika pale mahala, yule bwana tena hakuliwacha lile gari la huyu bwana, alihakikisha limebebwa tena, akampa na masharti yule dereva, akamwambia dereva, wewe kama hutalifikisha ile gari pale ninapotaka mimi nitakuchukulia hatua. Dereva akasema, mimi najua kila kitu, nitalifikisha gari. Akalibeba lile gari wapi? Riyadh, ikatengezewa. Alipofika Riyadh, bwana akaliona lile gari, akampigia simu, akamwambia yule bwana, nashukuru sana gari limefika salama, niko nalo. Vipi hali yako? Lakini kadha kadha kadha, wataka kitu msaada nikusaidie? Akamwambia mimi sitaki bwana. Yule bwana mwenye gari akamwambia, mimi sitaki bwana, mimi niko salama. Akamwambia uko salama, huna neno? Akamwambia basi, wakawachana. Huyu bwana akaenda katika hizi majalisi hizi za khairia hizi, huwa wananadwa na nini, wazungumza. Akaenda akahadithia kile kisa chote, watu wakashangaa, wakashindwa, kwani huyu ni mtu aina gani huyu? Mbona amekufanya ihsani kama hii? Mbona amekufanya hivi? Mimi si yani, watu wanatoa maoni tofauti tofauti na afkari tofauti. Sasa mambo yakazungumzwa, mwisho akaisha, kila mtu akaenda kwake, akakaa masiku za kukaa za kuhesabika. Kisha akamkumbuka rafiki yake aliyemsaidia kufanya hiyo ihsani, akampigia simu kumsalimia tena. Alipompigia simu hakumpata, akamuuliza, akampata mkewe, akamuuliza mkewe, hiyo nyumba ya fulani fulani bin fulani yuko wapi? Akamwambia mume wangu alifungwa jela. Alifungwa jela kwa ajili gani? Alifungwa jela kwa ajili ya deni. Wale watu wenye madeni walimfuata fuata, kisha ikabidi sasa wamchukue wamfanye nini? Wafungie ndani. Huyu bwana akamuuliza jela gani? Akamwambia jela fulani. Akatoka moja kwa moja yule bwana mpaka kwa hilo jela. Akafika kwa hilo jela, akampata yule mdiri wa ile jela, akamwambia mimi ni mtu fulani kadha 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 kadha, nataka nimtolee deni, nimtolee, nataka hizi pesa. Akatoa senti taslimu 100,000 Saudi riyal. Akamwambia hizi pesa mtolee fulani, amwambia mdiri wa jela, mshiri wa jela, ambia mtolee fulani hizi pesa, na wala usinitaje jina langu, usinitaje jina langu kwake, wewe toa tu. Akikuuliza mwambie bwana muhisani amefanya hili jambo. Akatoka karudi Riyadh. Aliporudi Riyadh, ikawa zile 100,000 haziwezi kumtoa huyu bwana ndani ya jela. Wale watu wa jela pia, wale waliofungwa pia, wale wafungwa pia wakaona ile nini ikawaingia kwenye kule aliyofanya mambo mtu huyu, wakaona pia na sisi wacha tumchangie huyu bwana, tumtoe wapi? Jelani. Wakaanza kuchanga, kutengeza buku pale, wakatengeza, wakachanga, wakachanga ndani ya jela, wamefungwa wafungwa wenzake, wakachanga zikafika 100,000. Zikifika 100,000 ikaonekana sasa haziwezi pia kumtoa, zimefika 200,000. Tafanyaje hapa? Yule bwana akasema basi utatoka kisha yule bwana akasema mimi bwana, madamu mmenifunga kwa ajili ya deni hawa, mimi sitoki wapi hapa ndani mpaka hilo deni likamilike. Yule wewe polisi umeingia, askari jela amekutoa, anakuambia bwana nenda, tumesamehewa, kisha sasa mimi deni langu lazima ni likamilike. Kama ni wewe waweza kuyadhania mambo kama haya kweli? Ukiambiwa tu bwana umesamehewa, hata nguo kuvaa na nini utavalia huko mbele ya safari huko. Sasa huyu bwana akakaa ndani ya jela akiangalia angalia pesa za huyu muhisani na pesa za hawa. Sasa ajiuliza, ni hizi ndio bora ama ni hizi ndio bora? Huyu bwana akakaa muda, rafiki yake yule wa Riyadh aliyosaidiwa akakaa muda mrefu, kisha baadaye akarudi akapiga simu tena nyumbani kwa yule bwana, ajua yuko nyumbani. Akampata mkewe tena, akamuuliza fulani yuko? Akasema yuko wapi? Bado yuko jela. Si mimi nalipa hizi pesa, bwana atoke. Akafunga safari akaenda mpaka kwa jela, akaenda akakutana na mkubwa wa jela, akamuuliza, mbona mimi bwana wewe pesa zangu mimi nazilipa kwa ajili ya huyu, mbona tena umtia hapa ndani?
Akamwambia, wallahi ulifanya kitendo kizuri sana, ulimlipa, lakini kulingana na vile alivyoletwa hapo huyu bwana ako na deni la milioni 3. Milioni 3. Kwa hivyo hizi milioni 3 wenyewe wazitaka. Na huyu bwana aona kwamba ikiwa atarudi tena kule nje, labda wenyewe pia watamfuata kwa njia nyingine. Sasa ameamua kukaa hapa hapa. Sasa milioni 3, akasema ndio. Akasema basi niandikieni karatasi na nini na kila kitu, wathaiki zile zote, mimi nitatoka, mimi nitaangalia hali. Akachukua na lile nini ya deni lile, akaenda kwa marafiki zake matajiri na wale wahisani nini, akachangisha milioni 3, akaja akamtoa rafiki yake. Akamtoa nani? Rafiki yake, akaenda nyumbani. Angalia ile ihsani namna ilivyotembea. Yani kuonyesha kwamba fanya ihsani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokufanyia ihsani. Mungu alimfanyia ihsani huyu bwana kupitia kwa huyu bwana, ikawa yeye safari yake itakamilika, asitatize mpaka Riyadh. Na huyu bwana vile Mwenyezi Mungu alipomfanyia ihsani kupitia kwa huyu bwana, naye akasema wacha nirudishe nini mkono kwa huyu bwana. Kwa hivyo ni kisa ambacho kina mazingatio makubwa sana ndugu zangu Waislamu, ambacho kisa kama hiki lao tutakuwa ni wenye kuzingatia, wallahi tutakuwa tuko na muamala mzuri baina yetu sisi, tutakuwa tuangaliana kwa sura nzuri, twakaa maisha mazuri, twaishi maisha ya kuridhia. Ndio naona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda katika vita, miongoni mwa vita Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza vita, baadhi ya maulama wasema vilikuwa vya Uhud, vingine vya Badri. Baada ya kumaliza vile vita, wakawa warudi nyumbani. Watu waenda kwa msafara mmoja, ngamia zao zina nguvu. Akamuona Jabir, ngamia wake ni hafifu mwenyewe kama mnyonge mnyonge. Jabir mwenyewe babake alikufa katika vita hivyo vya Uhud, au katika riwaya nyingine ya Badr alikufa babake Jabir. Kisha Jabir katika ule msafara ngamia wake akawa ajikokota sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, mbona huendi na msafara mwingine, mbona uko hivi? Akamwambia Rasulullah, si mimi, ni ngamia, ngamia wangu ni dhaifu, hawezi kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua ile ngamia, akampiga, akamwombea dua, ngamia akapata nguvu. Akamwambia Jabir, haya, chukua ngamia yako. Ngamia akaenda na ngamia wengine pamoja. Kisha uendelee na safari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jabir, ya Jabir, nakuuliza swala. Akamuuliza kama istihzai, yani Mtume alikuwa akicheza na masahaba zake, istihzai, mazungumzo, mifano. Akamuuliza, wewe Jabir, ulioa mke bikra au thayyib? Jabir akamwambia, taban mimi nilioa thayyib. Mtume akamuuliza, kwa nini, mbona ukuoa bikra? Akasema, mimi babangu alipokufa aliniachia madada 9. Yani babangu alipokufa aliacha mabinti 9 na mimi. Sasa mimi ninaona leo ningeoa bikra angekuwa labda umri wake ni wa chini au amelingana na wale dada zangu. Kwa hivyo hakungekuwa na amani ndani ya nyumba, siku zote kungekuwa na mgongano, vita, nini. Sasa mimi nikaona afadhali nikaoe mwanamke mkuu ambaye amewazidi, ili afanye mambo yake ndani ya nyumba kama mama wa kuwalea hawa dada zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama angalia Jabir, wakazungumza na mengine na mengine, Mtume akawachia pale, wakaendelea na safari yake yao. Akamuuliza Jabir, na ujue Jabir mwenyewe alikuwa ni mtu si tajiri, ni mtu yani mapato yake ni ya chini sana. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Jabir, ya Jabir, Huyu ngamia mimi nataka uniuzie mimi. Jabir akaona mimi ngamia ni huyu mmoja, tena nimuuzie nani? Mtume. Na tena nikiangalia tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kumjibu vibaya. Sasa anazungumzia ndani ya moyo, hamwambii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume akamuuliza Jabir, nimesema nini? Akasema haya, nitakuuzia. Lakini ndani ya moyo amuona ndio yani ngamia wake amsaidia kwa mambo yake yote ya nyumba, kuleta kuni, kufanya kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa nikimtoa nitampata wapi? Mtume akamwambia Jabir, umekubali kuniuzia? Jabir akamwambia nimekubali. Mtume akamuuliza, utaniuzia kwa dirham moja? Jabir akasema, ya Rasulullah, dirham siwezi. Mbili, mbili, tatu. Wakenda wakenda mpaka zikafika dirham ngapi? 40. Wakati huo hizo pesa zilikuwa ni nyingi. Jabir akaona zuri, wacha mimi kampe na Mtume. Akamwambia basi nitakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Jabir ya kwamba sasa utanipa ni wakati gani utanipa? Jabir asema ya Rasulullah, nipe tu nafasi niende na huyu ngamia mpaka nitafika, nikifika Madina nitaisalimu ngamia huyu kwako, lakini kwa saa hii wacha nitumie tu, nipe ruhusa. Akaenda nayo mpaka Madina. Akifika Madina, Mtume akamwambia Saidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu, chukua ngamia wa Jabir. Akamchukua ngamia Jabir, akapeana ngamia, hana ngamia mwingine, akapewa zile pesa na ziada kidogo, dirham 40. Jabir akaziangalia pesa, bado hajatoka karibu na Mtume, akaziangalia, ni hizi pesa nizianzishie biashara ama ninunue ngamia wangu nimrudishe mwingine? Sasa ile baina ya ile kufikiria, Mtume akamjua tu huyu Jabir fikra zake haziko karibu. Akamwambia Saidina Bilal, ya Bilal, chukua ngamia huyu mrudishie Jabir pamoja na hizo pesa, mrudishie pia zote. Ihsan. Pia Mtume alikuwa akifanya ihsan pia kwa masahaba zake, pia alikuwa akifanya ihsan kuonyesha kwamba anapalilia mahaba, analeta mahaba ya masahaba, analeta mahaba ya watu wote, yani wajione kwamba wao wako pamoja na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ihsan ni kitu kizuri sana na kinampea mtu kufanya mambo mema mengi sana, kwa sababu hayo mema unayofanya hayapiti patupu. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal hasanati yudhhibna sayiat, mema ukiyafanya wewe hufuta nini? Mabaya. Kila ukifanya mema yale mabaya yako yanafutika, lakini pia unakuwa na tahadhari, usirudi kwenye yale mabaya tena. Na si mema ya kufanya ihsani kwa mali peke yake. Pia kuna jambo moja ambalo kwamba nataka tulielewe sana, ambalo anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni alkalima, alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri. Wewe kalima yoyote, neno lolote utakalolitoa kwa mdomo wako liwe zuri, unapata thawabu ndani yake, ni sadaka. Neno lolote utakalolitamka wewe haliendi patupu, pia linapatiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sab'atun tajri lil'abdi ba'da mautihi, mambo saba yanampitia mja baada ya kufa. Mambo saba yanampitia mja baada ya kufa. Mtu wa kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man allama ilman, mtu yoyote ambaye atajifundisha elimu kisha akaifundisha. Manake ukisoma elimu yoyote bado una mzigo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uitoe ile elimu kwa watu wengine.
Na ukitoa ile elimu itakuwa ni manufaa yako kwa Mwenyezi Mungu baada ya wewe kufa, au ilmun yuntafau. Jambo la pili anasema au ajra naharan, au mtu akawa yeye atatengeza mto, akautengeza mto, labda mto unapita karibu na yeye nyumbani kwake au karibu na hapo, akautengeza mto, ule mto ukawafaidi watu, wanachota maji ya wanyama, wanachota nini, wanafanya nini. Ule mto akifa, kila anayetumia ule mto thawabu za mwendea huyo mtu maiti aliyekufa. Au hafara biran, au akafukua kisima. Ukafukua kisima, ukaenda mahali kuna watu hawana maji, ukafukua kisima kwa ajili ya manufaa ya wale watu. Ukifa, idadi ya wale watu watakaokitumia kile kisima, thawabu wazipata wewe baada ya kufa. Au bana masjidan, au ukajenga msikiti. Ule msikiti kadiri utakaposaliwa swaliwa, wewe unazo wazituma. Uko hai, ukifa bado za kufuata zile thawabu. Au auratha mushafan, au akanunua msahafu akauchukua ule msahafu, ima akaweka ndani ya madrasa au akaweka msikitini au popote ambapo kwamba kuna vikao vya kheri, watu wanatumia kila siku ule msahafu, kila wakitumia, wewe thawabu zile za kuendea juu ya ule msahafu uliofanya. Au taraka waladan saliha, au umemwacha mtoto mzuri, umemfundisha dini mtoto yule mtoto akawa yeye akuletea dua, kufanyia dua, kuombea wewe na kufanyia mengi ambayo kwamba ya kufaa wewe mwenyewe, zile dua na yale maombi na kila kitu wapata wewe, uko nayo. Ndio naona hapa kuna kisa kiligonga ulimwengu mzima cha yule mtoto mdogo yule alikutana na rais wetu wa Kenya. Kila mtu anayetembea naye awe ni wa hapa ni wa wapi, akwambia tu, ulimuona ule mtoto? Ulimuona ule mtoto? Yaani yule mtoto amewastaajabisha si watu wa Kenya peke yake, bali amewastaajabisha ulimwengu mzima. Kuna watu watembea na maraisi ili hali wao ni Waislamu, wengine ni mashehe, wengine ni watu gani, lakini hawajawahi kuwalingania hawa maraisi kuambia tu silimu. Wengine wamekwenda mpaka wakaalikwa na mafutari, wengine huangalia zile senti watakazozipata ule mkafa baada ya futari. Shapata ule mkafa wake, sasa masalamu watu alikwa State House, tumekula tumefanya nini, mashehe na watu wa kawaida wengine kadha kadha, si hapa si Kenya si wapi, kila nchi, yani mambo yanaendelea hivyo. Lakini ajabu, huyu mtoto aliakti kana kwamba alikuwa na rais wetu Kenyatta. Yani vile alivyokuwa akicheza na yule rais wetu, utafikiri ni mtu wacheza naye kila siku, na ni mara ya kwanza wamekutana na yeye. Mara ya kwanza aonyesha ana kwa ana, amuona ana kwa ana, na amebebwa ndani ya kopo lake, akiona hivi mara ya kwanza, lakini hakuwa na uoga wowote wala hakuwa na nini. Ni kwamba Mwenyezi Mungu aliingiza ihsani ndani ya moyo wa huyu mtoto, ikawa yeye ndio mwenye kutoa dawa ambayo haikutolewa na mtu mwingine. Amwambia, ukisilimu utapendeza. Mtoto wa miaka 6, ukisilimu utapendeza. Mimi napenda usilimu. Maneno madogo ambayo rais mwenyewe alimwambia, nikupe zawadi gani? Akaona kwamba zawadi kubwa, apenda nani? Hataki mapesa zake, hataki nini, magari wala nini, ataka tu apenda asilimu. Akisilimu atapendeza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika haya maudhui tumezungumzia tu ihsani peke yake, hatujaingia katika muamala na muashara. Ni kuonyesha kwamba yani sisi si chochote hapa duniani. Watu wamesoma, wana shahada zao za magister, masters, wako na ma PhD, wako na manini, mashekhe.
Mtoto hakusoma, hata ukiangalia labda kiwango chake cha madrasa bado ni ile labda hadhana zile raudha, bado wacheza cheza, hajui ni zile man huwa sayyidina Muhammad huwa rasulullah, ma lislamu ma dinuka, zile za lakini ameyatoa maneno hata hawa waliosoma hawajawahi kuyatoa mbele ya mtu ambaye kwamba kila amuonaye huwa kwanza aogopa, nitamwambia nini Kenyatta, nitamwambia nini rais, kwa sababu ikiwa nitasema tu vibaya kuna na mabodyguard wako hapa, kuna na watu gani, kuna na watu gani. Hiyo ni ihsani Mwenyezi Mungu aliiweka ndani ya hawa. Ndio unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mwisho kupitia kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, basi ni kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo rehema ndio ihsani. Umekuwa mpole juu yao, umekuwa laini juu yao. Linta lahum, umekuwa laini juu yao. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa ni mkali wewe Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, lau ungelikuwa mkali, bi maana lau ungelikuwa mkali juu yao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghalidhul qalbi, mgumu wa moyo, uko na zile tashdidati na nini, angepata kina Saidina Umar. Umar ambaye alijitolea kwenda kuua, amfuata paka dadake ndani ya nyumba, ataka kujua nini kinasomwa kule, amfuata mtume mwenyewe mpaka ataka kumaliza. Angewapata hawa jamaa? Angewapata kabisa. Kwa hivyo moyo wake pia ungelikuwa ni mgumu. Lanfadhu min hawlik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wangelikukimbia wote hao watu, wangekukimbia wote hawa. Lao ungelikuwa wewe moyo wako mgumu, wewe ni mkali katika kueneza risala yako, hungepata mtu yoyote Muhammad, wote wangekukimbia. Wasamehe, fa'fu anhum wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha azamta washawirhum fil amr, na washauri katika jambo, pata mambo nini, washauri. Fa idha azamta fatawakkal, mambo yakiwa haya, they are not adding up between them, mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa laini na njia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maudhui haya ni mapana, tukiyazungumza tutakaa mpaka jioni kabisa, tutamaliza muda hapa na watu wana nafasi zao za kwenda huku na huku. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kupata hilmu na ilmu katika mambo kama haya, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na pia ningependa kuelezea hapa kidogo, kuna ndugu zetu kutoka Riyadh huko wamefurahi sana kwa yale mambo yalitokea ya jamaa wale ambao walikuwa wamefanya makosa zao kuweza kupatikana na saa hizi labda wana prosesi zingine zao za kufanya. Jambo ambalo sana linakera watu. Sisi hapa ni Wakenya, tumekuja hapa Kenya, Afrika, tumekuja hapa kwa malengo. Tukubaliana sote, tumekuja hapa kwa malengo. Hapa si kwetu, si kwetu. Hata tukitoka katika nchi yetu, serikali yetu yajua kwamba tukitoka Kenya sisi tumekwenda kutafuta green pasture kwa ajili gani? Ima tunataka tuimarishe maisha yetu, tulee watoto wetu, tuwasomeshe, tufanye na mambo mengi ambayo kwamba yatatusaidia sisi. Ikiwa utaweza kujenga manyumba, utafanya nini? Yani wewe umejiimarisha. Sasa ukishajiimarisha wewe kwa hali yoyote ile, basi unasema ya Allah, mimi hapa mahala ni nchi ya watu, mahala pa watu, mimi sipataki tena, mimi nataka nirudi wapi? Kwangu au kwetu.
Na utafaidisha nyumbani. Kwa hivyo tunapokuja hapa, wakati tumekuja hapa na haya mambo yatakayofikia kila mmoja, ni kwamba lazima tufahamu kuna malengo, na malengo haya yaliyokuleta hapa yamalize malengo yako. Wacha kuwa na mambo ya tamaa. Hizi tamaa hizi zisaidii kitu. Wewe kama una mshahara wa riali 1000 au riali 500, ridhika na kile kidogo, Mwenyezi Mungu atatia baraka, kitakuwa kingi. Tumeelewana? Atatia baraka, kitakuwa kingi na kitazaana mpaka hutojua kama hiki kitu nilikuwa nikipata ilikuwa ni riali 100, 500 au 700 au mia fulani, zimenifanyia 1 2 3 4, hutoamini wewe. Lakini wewe ukiwa na tamaa, wataka hiyo riali yako 1000 umepata au umepata, wataka pia uanze kukimbia kimbia huko nje ukusanye mapesa zingine labda kwa njia za haramu na nini, wallahi huwezi kudumu katika haramu. Huwezi kudumu katika haramu. Dumu katika halali. Tafuta halali yako, Mwenyezi Mungu atakupa baraka, hiyo halali yako itabarikiwa na utafaulu zaidi. Wachana na hizi mambo za magendo magendo. Hizi vitu utakwenda kuadhibiwa nazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo za mitaro mitaro hizi. Leave these things, they are not useful to us. Angalia lengo lako. Lengo langu limenileta hapa, mimi nataka nimsomeshe mtoto kuanzia class 1 mpaka university. Nihakikishe yule mtoto amemaliza university yake, amepata kazi. Basi mimi nikiona huyu mtoto amefaulu, mimi naona atanisaidia mimi na watoto wengine, mimi wacha nikapumzike nyumbani. Ama jenga nyumba ya kuishi. Nilikuwa naishi kwa nyumba ya kukodisha kibanda, jenga nyumba, nunua mahali, jenga nyumba, fanya kadhaa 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 kadhaa. Ukimaliza umeona kwamba mimi naenda kuingia kwangu, basi sema mimi sitaki, kwa sababu nchi yenyewe hii, nchi yenyewe iko na sharti zake, iko na sheria zake, iko na kila kitu kimewekwa sawa na nchi zetu. Hata nchi yetu ya Kenya, Tanzania, kila nchi iko na desturi zake. Usiende ukaingia katika mila na desturi za watu, utaangamia. Ikiwa unataka kufanya kitu, mathalan kitu ambacho labda ni mkusanyiko wa watu, party ni nini, fanya kisheria, utafaulu. Lakini ukifanya visivyo, serikali inakuangalia. Kwa hivyo edheaneni nyinyi wenyewe, sisi kwa sisi tuedheaneni, tuambiane kwamba sisi tumekuja hapa kwa malengo fulani, tufanyeni zile kazi zetu tumefanya, tumeambiwa. Kama wewe ni shaghala, fanya kazi ya shaghala, umeridhika na hiyo kazi yako, fanya. Kama ni dereva wa nyumbani, fanya. Kama ni dereva wa kampuni, fanya. Kama ni mtu umesimamia kampuni fulani, fanya. Ukimaliza mambo yako, maasalama, we toka, nenda zako nyumbani. Mwingine pia atakuja ichukue hiyo nafasi yako, kwa sababu anahitaji. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na adabu, tuweni na murua, tuheshimu nchi za watu, mambo za watu. Pia na sisi tujiheshimu. Tukijiheshimu sisi hapa, tunapea heshima pia nchi yetu. Tusipojiheshimu sisi, pia tunaletea nchi yetu fedheha. Kwa hivyo ni haya machache ningependa kusema, na tueleane kuhusu mambo kama haya, kwa sababu ni muhimu sana kwetu sisi. Tusaidianeni katika fikra, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Maasalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tuhimizaneni darasani. Mwanzo tulipoanza darasa kwamba hapa hili jumuiko ni nzuri sana, kwa sababu linatukusanya sisi. Mara nyingi weekdays hatuko pamoja, kila mtu ana mbio zake za kikazi huku na huku. Tuhimizaneni, waedheeni wengine, wapeni nasiha, waje hapa tukutane, tusikize mawaidha na tupate faida baina yetu sisi kwa sisi. Na pia kuna tumwombee mwenzetu babake Tahir alifariki, na Ni vizuri pia tuweze kumwombea babake huyu, Mwenyezi Mungu amjalie, amrahamu, amghufurie dhambi zake na amweke pahali penye mema peponi inshallah. Kwa hivyo tutamwombea ndugu yetu babake aweze kufaidika na haya tuliyozungumza tutakayoomba inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. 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 اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفرة النيران. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Tuendelee ndugu zangu, kuambianeni hapa tupata mengi tufaidisha sisi. Pengine mengi yapo sisi tuyajua, lakini tukumbushana na yatufaidisha. Kwa hivyo kitu cha mimi nakipenda ni walete wenzangu, ahib li akhik ma tuhibbu li nafsik. Kama unaopenda wewe kuhudhuria hapa, fanya waite wenzako hapa. Jamanini, tulikuwa twafika 200, neema kubwa, tulikuwa twafika 200 hapa. Leo hatufiki hata 50. Jambo la sikitisha. Kila mtu ana kazi, kila mtu kama siku ya Ijumaa kwa wiki mbili mara moja ni neema kuhudhuria. Kisha baada ya darsa tuonana sisi, tuulizana, tupeana habari za nyumbani, tupeana mafaidiko. Ni neema pia ya kujumuika, ni wa East Africa wote. Mungu abariki na ajaze khair. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.